Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Gaudens Msuya, ni kaimu mkuu wa chuo cha Furahika kwa niaba ya taasisi ya Furahika Education Organization Tanzania ambayo makao makuu yake kule mjini Dodoma. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa mafanikio mazuri ya nchi yetu, hasa kwenye swala zima la utawala bora na kuzingatia haki za wananchi. Lakini la pili tunamshukuru pia Rais wa Zanzibar Dr. Ali Hussein Mwinyi kwa kile anachotusaidia sisi kama chuo kwenye mpango mzima wa elimu kushirikiana na Wizara ya Elimu Zanzibar. Tunawapongeza sana, wamekuwa wanatuletea wanafunzi kupitia mradi wa Msaidie Kijana kupata elimu bure bila malipo. Kwa hiyo tunaishukuru sana serikali ya Zanzibar. Tumepokea wanafunzi 112 tumeletewa na Wizara ya Elimu Zanzibar na wanaendelea na masomo yao wa kozi mbalimbali, ufundi wa magari na masomo kozi nyingi ambazo wamekuja kujifunza vijana hawa, ikiwemo wengine ni wa madereva. Kwa hiyo tunaipongeza sana wizara mradi huu kuendelea, badala ya kuwaacha tu vijana wakipata alama mbaya darasa saba wako tu nyumbani. Wao wameona bora wawalete kupata ujuzi kwa ajili ya maisha yao ya wakati ujao. Kwa hiyo nipongeze sana Wizara ya Elimu Zanzibar, nimpongeze Rais wa Zanzibar namna anavyopambana kuhakikisha elimu ya kila kijana inamfikia na ujuzi, na hakuna elimu pasipo ujuzi na hakuna ujuzi pasipo elimu. Kwa hiyo jambo hili tunapongeza sana serikali, lakini nampongeza pia rais wangu Mama Samia kwa kazi kubwa anaifanya kuzindua ile taasisi ya mwanamke kiongozi kule Zanzibar. Nampongeza sana kwa sababu kutakuwa na fursa nyingi, wanawake watasikilizwa, lakini watakuwa na sehemu ya kusema changamoto zao wanapokutana na kutatua kero ndogo ndogo ikiwemo kwenye masuala mazima ya ajira. Kwa hiyo mimi nampongeza sana Mheshimiwa Rais kwa yote anaendelea kuyafanya. Mimi nitakuwa bega kwa bega kuona mema yanayofanywa na Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan au serikali zote mbili ambazo sisi kama Watanzania kwa umoja wetu tunaishi kwa uzalendo wetu na kuendelea kuiheshimu serikali yetu. Ndugu zangu wanahabari, sisi kama taasisi ambao wamiliki wa chuo cha Furahika Education College Tanzania bado tunaendelea kupokea wanafunzi wale kwenye mpango ule wa elimu bure. Tunapokea wakozi zote, biashara na masoko, tunapokea watu wa mashijara, utunzaji wa kumbukumbu, tunapokea watu wa ICT, mikoa yote tunapokea. Lengo tuwafikie vijana 250 kila mwaka, tuwafikie ili tuone ni namna gani tumeiunga mkono serikali kwenye kujitathmini sisi wenyewe. Kwa hiyo tukaona tusiishie tu kupokea watu kidogo kidogo, tupokee watu wengi ili na sisi tuzione changamoto, lakini pia sisi tuwafikie watu wengi zaidi ili kuunga mkono juhudi za Mheshimiwa Rais Samia kwenye mfumo wa elimu bure. Kama chuo lazima tutoe elimu bure kwa kijana yoyote badala kukaa tu nyumbani. Kwa hiyo nikaona tuwaeleze wanahabari, bado tuna nafasi za kwenye mradi ule wa mama mjamzito, tunayo nafasi kumhudumia mama mjamzito. Tunayo nafasi ya wale nursing ambao wanaweza kuapply mikoani kutumia email ya chuo. Sifa ni zile zile ambazo tulizisema, awe na D ya biology na somo la ziada ya kemia. Sisi tunatoa mafunzo hayo ngazi ya mwaka mmoja, lakini wengi tunaowachukua wakafanye kazi kwenye miradi ya shirika. Sio kwamba tunawachukua tu hovyo, tunataka kuona uwezo wao na tunawatrain wanaenda special kufanya kazi kwenye miradi ya shirika huko vijijini, kwa wale wagonjwa ambao waathirika, kuna wagonjwa ambao wana changamoto mbalimbali, wale wataenda kule, shirika ndio litakalokuwa linawagharimia. Kwa hiyo tunaomba bado maombi yale ya idadi ambayo tulikuwa tunataka bado haijatimia. Kwa hiyo tunatoa fursa waendelee kuapply, kuomba hao wenye sifa hizo nilizozitaja ili tuendelee kuwapokea. La mwisho, tutatoa vifaa vya michezo shule 24 kwa ajili ya kuandaa michezo ya UTASHUMTA Na UMISETA. Zoezi hili tulikuwa tunafanya kila mwaka sisi. Tunaunga mkono juhudi za serikali kwenye swala zima la elimu, vifaa ikiwemo jezi, mipira huwa tunatoa kila mwaka. Lakini tunatoa kwa maafisa michezo wa wilaya na wao ndo wanazipeleka kwenye shule zile zenye uhitaji kwenye zile wilaya tunazozihitaji. Kwa hiyo lengo letu kuona wanafanikiwa, kwa sababu michezo ni hesabu. Kule Misri somo la mpira wa miguu wanalitumia kama somo la darasani kwenye hisabati. Kwa hiyo na sisi tukisimama Tanzania kwenye swala zima la michezo kuandaa watoto wadogo, hata Taifa Stars itafanya vizuri, kwa sababu changamoto ni kwamba hata Taifa Stars unaona wakati mwingine inakuwa kama iko dormant, ni kwa sababu watu ni wale wale, lakini huku chini kuna wachezaji wazuri wengi sana, lakini hawajulikani, hawana watu wa kuwapeleka juu. Kwa hiyo hiyo ndio maana unaona kila wakati tuko pale pale, hakuna mabadiliko yoyote, kwa sababu anang'ang'aniwa mchezaji mmoja kila mechi awepo. Kwa hiyo mimi niombe, tunaomba tuwaandae wachezaji hao wadogo, basi serikali wakiwaona hao wanafaa na viongozi wa shirikisho la mpira wa miguu kama wanafaa, wawachukue hao waingie kwenye soka, wachezee mpira ili timu yetu ya taifa ifanye vizuri, tufurahie maisha. Baada manake wengine huwa tunaumwa kwa ajili ya ile timu, ugonjwa kabisa tunao. Ikicheza ile timu ya taifa ikifanya vibaya, wengine huwa hatuli hata chakula, tunaumia, moyo una bleed, concentration bleeding. Sasa hii tunaomba sana vipaji vyao vijana vikuzwe, serikali iweke utaratibu, hata kambi za taifa zinapoenda kwenye mashindano, timu ikae miezi hata mitatu kwenye kambi yao. Waangalie Kenya, waangalie Uganda, wanakaa muda gani? Huwezi kupeleka timu kambi wiki moja alafu unaiambia ikashindane, haiwezi kufikia malengo yake. Kwa hiyo mimi niwaombe sana viongozi, kama watawenda kunisikiliza, okay, ni washauri kwamba tunaomba sana tuangalie vipaji hivi vidogo kwa ajili ya kuyafikia malengo yao ya wakati ujao, na wao wazifikie ndoto za watoto. Kwanza sisi tumefanya vingi. Sisi nadhani kushirikiana na chuo cha Maria tumetoa mafunzo mbalimbali kwa walimu ya michezo, mpira wa miguu, netball, alafu table tennis, kushirikiana na wale jeshini kule Makongo. Tumetoa sisi na tumefanikiwa kwa kiasi kikubwa hilo. Lakini si tu hivyo, sisi tumekuwa tunaishauri serikali kuzingatia ule utaratibu wa kuwaweka vijana, lakini na wale walimu wanaowafundisha wawe na sifa. Changamoto iko serikalini, sio mashirika. Changamoto yao wamekumbatia walimu wasiokuwa na sifa. Una mwalimu huyu anaenda ajui mpira, anapewa kipindi cha mpira ya michezo. Akishafika kule uwanjani, mwalimu kakaa pale anawaambia watoto mpira huu mcheze. Zunguka tu huko mikoani utaona vituko. So hatuwezi kuyafikia malengo, lakini sisi kama sisi tuko tayari kuungana na lolote litakalo semwa na serikali, kwa sababu sisi ni taasisi, mengine hatuwezi kuisemea serikali, lakini tunashauri tu kwa ubora tunahitaji, kwa maana ya walimu wanaofundisha wawe na sifa. Na inawezekana umesahau, mwaka jana mimi, watu wa ITV watakuwa mashahidi, nilisema kama wangechukua kikombe cha UMISETA nilikuwa nawapa milioni 100. Walifeli. Na afisa michezo wa mkoa anajua hali. Walifanya vibaya, walifanya yale mashindano huko Mtwara, kama una kumbukumbu vizuri. Niliahidi hapa mbele ya vyombo vya habari na niliandaa cheki, wameikosa ile cheki. Kwa sababu mimi ni mdau wa michezo mkubwa, lakini mimi mfadhili anataka tusapoti serikali kwenye maendeleo mazima ya michezo. Na sisi tunataka hao watoto wadogo, tunaamini hao wana nguvu, wana uwezo, tunaamini hao wakifundishika kinakaa kichwani. Sisi tumejipanga wanafunzi wetu wote, kwanza tutafunga chuo kwa muda wa siku zile ambalo zoezi litaendelea, kwa sababu mpaka sasa hatujapewa ratiba hiyo ya kwamba itafanyikaje. Mimi kama mkuu wa chuo sijapokea maelekezo hayo, au mtu tu akaja akatuambia sensa itakuwa 1 2 3, hatujapokea. Lakini mimi niseme tu kwa sababu tangazo hilo nalifahamu na wajibu wangu mimi kama mdau mkubwa wa serikali, wanafunzi wote tutafunga ili wapige kula na ni waende wakasajiliwe, no kupiga kula, wakasajiliwe ili tuyafikia malengo, tujulikane. Sensa ina faida, sensa ndo budget inakaa vizuri, sensa ndo tutatibiwa, yani kila kitu ni sensa. Na tumekaa, kama mnakumbuka, tumekaa muda mrefu hatujashiriki mambo haya. Kipindi cha hayati Magufuli tulisimama, hatukufanya kuhesabiwa, hatukuhesabiwa. Lakini mama, hili ni jambo jema sana alilofanya Mheshimiwa Rais, kwa sababu huwezi kuongoza familia ambayo hujui watu wake.
Lazima unapoiongoza familia ujue nina watu wangapi na watoto wangapi. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais yuko sahihi na serikali ya Zanzibar naye hivyo hivyo wako sahihi. Kwa hiyo sensa ni jambo la msingi sana, Watanzania tujitokeze, na walimu wenzangu mliopo kwenye vyuo vyote, shule za msingi, sekondari, vyuo vikuu, vyuo vya kati, twendeni tuwahamasishe wanafunzi waende kusajiliwa mara tu wakati utakapofika.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora.